Haya wewe, hakuna kuingia ndani. Rahma mwanangu, nataka turudi nyumbani.
Mama, huko sirudi.
Una wazimu wewe? Rahma, mbona unakaa kama umerogwa wewe? Hapa ni mahali pa kuishi watu kweli hapa?
Rahma, acha kulia basi. Mimi sidhani kama kilio kitasaidia kitu kwa sasa. Hii ni changamoto kama changamoto zingine. Babako amekuacha, sasa hizi unafaa ufikirie ni jinsi gani tunaishi. Rahma, usilie basi. Zu, hebu jaribu kuongea na kaka yako kama atakuelewa. Mimi nipo ndani hapa.
Rahma, nyamaza. Kulia hakutasaidia kitu chochote. Sasa tofaa tutulie na tufikirie tufanya nini.
Zu, hivi ni kweli kaka kwa ananipenda?
Wendapi? Mke wangu, na kuongelesha unijibu. Tena cha kushangaza mabegi mabegi haya wendapi?
Niache. Siwe ni mwanaume. Tena unathubutu kunyanyua huu mkono wako kunipiga kofi. Ukaona haitoshi, ukampiga mwanangu kiasi kile tena mbele yangu. Nilikupea thamani ya mwanaume, kumbe we ni mnyama tu.
Ndiyo, mbona umeniuliza hivyo?
Kama kweli ananipenda, mbona alikuwa amechukua mabagi anataka kuondoka, na wakati aliniahidi hatainiacha Zu?
Si eti alikuwa ya kukimbia wewe. Alikuwa yamkimbia babako kwa sababu yofia anaweza mfanya kitu chochote kibaya.
Nampenda sana kakako na siwezi ruhusu kitu chochote kibaya kimfanyikie. Mwanzo yule si babangu, ndio maana ananifanyia haya yote.
Sawa basi, wewe acha kulia. Sasa tufikirie tufanya nini, alafu mengine tutaongea zaidi. Simama tuende ndani.
Hata kama si damu yako, hukupaswa kumpiga vile. Je, angeanguka chini ya kufa ungefanya nini?
Haikufaa kufikia huku basi. Tena nilimwadhibu tu kidogo. Alafu isitoshe ilikuwa tu ni hasira zile. Tukae tuongee hiki kisifanye mimi na wewe tukosane.
Unajisikia unavyoongea kweli wewe? Sasa sikia, mambo ni mawili. Niende nikamregeshe mwanangu nyumbani ama niende nimchukue na tuondoke zetu. Huwezi mpeleka mwanangu kwa ile familia ya kimaskini, wale mayatima ambao hata mahali pa kulala hawana. Hapana.
Ni sawa basi, ni sawa. Wewe tuingie ndani tuongee, alafu hakuna kitu kitakoseka. Sawa baby. Sawa. Ingia ndani.
Rahma, nakupenda sana Rahma, na mimi kutaka kuondoka hapa sio kwamba nilikuwa nakukimbia wewe, bali nia yangu ilikuwa ni kutafuta chochote kitu ili wewe na dadangu tuje tuishi sote.
Naam. Hapana Genius. Kama ni chakula nitaongea na mama, baba akileta anapunguza, anatuletea na sisi tunakuja tunapata chochote kitu.
Rahma, Matatizo sio chakula peke yake. Ukizingatia hata dadangu ana ugonjwa wa kuanguka yule. Yaani kila mwisho wa mwezi tarehe 25 lazima nimpeleke hospitali kuongeza dawa. Ukizingatia sasa hivi dawa zimekuwa ghali mno.
Ni sawa basi. Ila mimi sitaondoka hapa nyumbani. Nitafuata kuwa na wifi.
Hapa kwetu maisha magumu mno. Na mimi sitaki uteseke. Nilikuwa naomba japo kama kutapatikana nafasi ya wewe kurudi nyumbani, basi urudi tu.
Sitarudi nyumbani. Nitabaki hapa niteseke na wifi. Ukienda ukifanikiwa, chochote chenye utatutumia, tutatumia sote, mimi pamoja na yeye.
Ni sawa, lakini sasa naona nishachelewa tayari. Mimi nitaondoka kesho. Nadhani nitarauka kesho.
Hakuna shida. Nikutakie wakati mwema. Na uniahidi kuwa utaenda kuona vidosho huko ukanisahau. Nakupenda.
Rahma, nakupenda sana. Na kwa hilo wewe ondoa shaka. Mbona mimi nakupenda sana tu. Na sidhani kama nitaona mwingine zaidi yako.
Sawa.
Mama Rahma, mbona mawazo tele? Eh? Tena isitoshe masaa ya kwamba utayarisha chakula cha jioni amefika, lakini wewe upo upo tu. Vipi?
Natoa wapi hata hiyo nguvu ya kupika? Ili hali sijui mwanangu huko ako na hali gani. Sijui hata kama atapata hicho kitu cha kukula. Na hali yake ndo ile we mwenyewe waijua. Mimi hapa silali mpaka niende nikamchukue mwanangu.
Sikiza, tulia. Wewe ingia ndani, pika, tule, tulale. Alafu kama ni asubuhi mimi nitakuruhusu hata urauke ukamchukue mtoto uje naye.
Shida yako wewe mwenyewe wachukulia kila kitu ni rahisi. Sasa hivi niamke asubuhi nipate mwanangu aliumia ama hata alilala njaa, utanijua wewe.
Dada, nakuomba mara moja. Dada, nimekuita hapa, si unajua mazingira yetu hapa jinsi yalivyo. Kwa hiyo mimi hivi unavyoniona nilikuwa natoka naelekea kwa Kombo kule, nikamkope angalau tuje tupate chochote kitu. Hata nyinyi mbaki na chochote kitu na mimi niweze kupata angalau kitu cha kunifikisha mjini.
Sawa.
Ni sawa basi.
Lakini usikose kumwaga mwenzako.
Hiyo haipingwi, lazima ni mwayo. Hata usitie shaka. Rahma.
No.
Rahma.
Pole. Niambie.
Rahma. Nimekuita hapa nakuage kwamba kuna mahali nafaa kufika. Ya nafika hapo kwa Kombo, nataka nikamkope angalau nipate chochote kitu cha kuachia na mimi nibaki na chochote kitu cha kunifikisha mjini.
Ni sawa basi. Lakini usichelewe. Mimi leo nataka nilale na wewe. Sitakulala na wifi.
Usiwaze, mbona mimi narudi tu sasa hivi.
Na mimi silali mpaka urudi.
Ni sawa. Hilo usijali.
Safari njema.
Hapo.
Dada Rahma,
Naam.
mi naomba mniache hapa tu, mrudi nyumbani mkizingatia sasa bado ni asubuhi. Mimi mniache niwahi tu.
Ni sawa Jinas. Ila usije ukaenda huko ukaenda kukutana na wasubu na watantela ukanisahau.
Nakupenda sana Rahma, kwa hiyo usitie shaka juu ya hilo.
Nakupenda pia.
Dada,
Naam.
mtunze sana wifi yako.
Ondoa hofu, siwaelewa tena. Lakini ukienda huko usisahau kabisa ulikotoka, kama wifi alivyosema.
Ni sawa, msijali. Baki salama.
Na pia sana.
Kaka.
Ni sawa.
Kila la heri.
Mungu atamsaidia tu.
Hapo hapo. Haya wewe, hakuna kuingia ndani. Rahma mwanangu, nataka turudi nyumbani.
Mama, huko sirudi.
Una wazimu wewe? Rahma, mbona unakaa kama umerogwa wewe? Hapa ni mahali pa kuishi watu kweli hapa?
Mama, mbona unaongea hivyo? Kwani hapa kunaishi wanyama? Si kunaishi binadamu kama binadamu wengine.
Rahma, nataka tuende nyumbani mwanangu. Tuondoke hapa.
Rahma, msikize tu mamako. Mimi niko hapa tu muda wowote, ukitaka kuja nisalimia wewe njoo. Sawa? Ni sawa.